Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni.
Umelisimika kwa ajili ya utukufu wako, ukawafundishe namna ya kutekeleza kile ambacho umedhamiria. Ninakusihi Mfalme wa Amani, ukalisaidie kanisa hili kupambana hasa katika zama hizi za mwisho. Watasimamaje bila msaada wako? Ukawasaidie wewe. Nami nakusihi ukalipe nguvu ya kuwa nuru katikati ya giza, ukalipe nguvu ya kuwa mwongozo katikati ya changamoto, kwa kuwa wewe ndiye Mungu wetu utendaye yote haya. Tenda haya kwa utukufu wa jina lako. Tunapokwenda kupeana mausia machache ya namna ya kusimama nyakati hizi, ukafanye maneno haya kuwa kweli ndani yao, ukafanye maneno haya kuwa hai ndani yao. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Shika Biblia yako sasa, na kama utakuwa unaandika, maana nitaenda kwa spidi kidogo, lakini naamini kwamba mtayarudia kuyasikiliza haya na yatawasaidia sana. Ikiwa unapenda kuandika kichwa cha somo, andika Safari ya Mkristo Leo. Nimesemaje? Ndio, Safari ya Mkristo Leo. Katika maisha ya Mkristo, Ukristo sio jambo rahisi kama watu wanavyodhani. Na wakati mwingine tunapoingia kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunadhani kwamba mambo yataenda kwa wepesi kama tulivyokuwa tunaambizana hapo nyuma. Lakini ninyi wote ambao leo mmeamua kumpokea Kristo Yesu na kuanzisha hili kanisa hapa, napenda kuambia maneno yafuatayo. Mmeanza vita na ninyi ni askari wa mbele katika jeshi la Bwana. Haleluya! Na kanisa hili limewekwa hapa katika hiki kijiji hapa tulipo. Mungu amewaweka hapa kwa sababu maalum. Moja, muweze kuwa nuru. Haleluya. Lakini muwe kanisa la maombi ambalo litakuwa linadhibiti changamoto za kiroho zinazozunguka kijiji hiki, eneo hili. Mungu hajaweka hapa ili tu muimbe nyimbo hapo na kushangilia, lakini ameweka ili muombee wengine. Ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Haleluya. Niwakumbushe kidogo maneno machache ili kanisa mnisikilize vizuri. Maneno machache yatawasaidia haya. Mnakumbuka wakati Sodoma na Gomora imeharibika, nani walitumwa kwenda kuiharibu Sodoma? Jibuni basi kwa sauti nisikie. Nani walitumwa? Walitumia maji. Walitumia kitu gani? Tuje kwenye ile story sasa. Hawa malaika walikuwa malaika wawili na mmoja alikuwa ni Bwana. Wanazuoni wanasema yule alikuwa ni Yesu katika umbo lingine kwa wakati ule. Sasa angalia mjadala wakati wanaongea, Yesu anaongea na Ibrahimu na wale malaika. Na Ibrahimu akamuuliza, je, ukikuta watu kadhaa, ukikuta watu kadhaa, ukikuta watu kadhaa. Mnakumbuka ile idadi? Hebu tukumbushane kidogo. Au fungueni kabisa. Ninawaruhusu kuibia mtihani wa leo. Ibia, ibia, ibia. Ipo kwenye Mwanzo ngapi? 18, 19. Vizuri sana. Mstari wa ngapi ndio mjadala unaanzia pale? Mwanzo sura ya ngapi jamani? 18. Mdahalo au mjadala unaanzia fungu la ngapi pale? Anamwambia, je, Bwana, ukikuta watu kadhaa. Kumbukeni mimi sihubiri, nafundisha, kwa hiyo naamini kwamba kila mmoja anafuatilia vizuri kitabu chake na kitabu chetu ni Biblia. Haya, mjadala umeanzia fungu la ngapi? 23. Anaanza na idadi ya watu wangapi? Kwamba akikuta idadi hiyo anasema sitaangamiza. Watu wangapi? Watu 50. Kwa hiyo jiji zima kama la Dodoma likiwa na wacha Mungu 50, hilo jiji halichomi moto. Umeona nguvu ya wacha Mungu? Umeona nguvu ya kanisa hiyo? Kwa hiyo Sodoma na Gomora na ushoga wake wote na usagaji ambao walikuwa nao na transgender issues kama walikuwa nazo zote walikuwa nazo, yani Madudu yote waliokuwa nayo. Kama kungelikuwa kuna wacha Mungu wangapi jamani? 50 tu, mji ungepona. Baada ya hapo akasema wangapi? Jamani, naongea na watu na binadamu. Watu wangapi amesema hapo baada ya hapo? Kristo wa neema yote. Mnasoma hayo mafungu kweli? Tumetoka 50, akasema wangapi? 40. Ina maana ametoa wangapi hapo? Ina maana kama akikuta watu 45 mji unachomwa hauchomwi? Hauwezi kuchomwa. Wakiwemo wacha Mungu 45 tu, jiji la Dar es Salaam limepona. Na unajua wakati anauliza hivi alijua kwamba ndugu yangu ameenda kule anaitwa Lutu. Kumbuka anayeongea ni Ibrahimu. Anasema Lutu alipofika kule ninaamini atakuwa ameshawaambia watu habari njema, angalau amepata watu wangapi? 50. Kumbe hakuna. Angalau kama amekuwa mzembe sana 45. Akasema nikikuta 45 wacha Mungu sichomi. Kumbe hiki kijiji hapa kinaitwaje kijiji chetu hiki? Mkonze hapa. Kumbe kwa uwepo wenu ninyi leo mmeanza na hili kanisa, mko waumini 20 na ngapi? 26. Kama watu 50 wanaponya jiji, je, 26 kijiji kizima kinafanya nini? Kinapona. Tena mmeanza hata jengo la kanisa hamna. Mtakuwa mnasalia hapa kwenye shule hii. Hii ni shule ya mtakatifu nani? Tuko naye humu? Sio mtakatifu? Subiri tunaenda vizuri. Umesema sio? Mimi nakupa ushahidi ni mtakatifu. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Wale wenzetu wanasubiria ufe ndio upewe utakatifu, ila maandiko yanakupa ukiwa hai. Mnachanganya neno moja tu, nafundisha ndugu yangu, kwa hiyo sina shida, nitakujibu vizuri. Mnachochanganya ni nini? Ni neno holy na saint. Neno holy ni mtakatifu asiye na dhambi. Neno saint ni mtakatifu aliye na dhambi aliyesamehewa kwa neema. Alafu anaishi maisha ambayo yanampendeza nani? Kwa msaada wa, haina maana hakosei, ila akikosea anatubu. Wangapi ni watakatifu hapa? Saint sio holy. Mgogoro ni Kiswahili chetu. Holy ni Mungu peke yake. Haleluya. Haya, tumeona 50 wangeponya jiji zima. 45 wangeponya jiji zima. Tuendelee. Wangapi tena akasema? 40 ametoa wangapi? Kumbe anatoa tano tano tu. Haya, watano wametolewa, tukabaki na 40. 40 wangeokoa jiji zima na uchafu wote waliokuwa nao. Akashuka wangapi tena? 30. Hapo kidogo ameongeza spidi. Ametoa. Kwa hiyo pangekuwa na watu 30 Sodoma isingefanya nini? Isingechomwa. Endelea kidogo. 20 tena. Oh. Endelea kidogo. 10. Akasema nikikuta 10 Sodoma imefanya nini? Imepona. Alafu akasemaje? Jamani, aliendelea tena? Ameendelea? Someni vizuri. Hajaendelea? Mbona kama hamnijibu vizuri sawa sawa? Jamani, wanafunzi ambao hawaangalii kitabu chao. Hicho kitabu kinasema aliendelea, akasema wangapi tena? Alipotoka 10. Alifanya nini? Maana alijua lazima kuna 10 wako hapo. Asante sana mdogo wangu. Mungu akubariki mwanangu. Wangapi mwisho 10? Lakini niwaambieni hata watu wangapi hawakuwepo. Kuna story moja tunaiongea bila kujua. Unajua Sodoma na Gomora waliopona ni wangapi? Watatu tu. Yule mama alikuwa bure, ila hata mabinti zake wawili. Mchungaji, mbona unasema hivyo? Vile vidada viwili vile. Akisema Lutu wakati wale jamaa wanahitaji kutenda tendo chafu, si mmenielewa eh? Walihitaji kuwatendea wale malaika eh?
Lutu akasema hapa nina binti ambaye hawajui mume kabisa, nitawapeni muache hawa watu. Kwa hiyo kwa mujibu wa Lutu binti zake hawajui. Ni kweli? Hamna kitu, wasanii wale. Na kuambia ni wasanii kwa sababu walivyoondoka na baba yao wakaenda kwenye ule mji, wakagundua hakuna wanaume wa kuwapa mimba, wakaamua pewe mimba na nani? Yaani hawa hawajui mume ila tarehe wanajua. Wanajua kabisa mtu ukimpa pombe akilewa hana maamuzi sahihi. Kwa hiyo wanajua kulewesha wanaume. Baba anasema hawajui. Sodoma mbaya. Ndio hii nakuja kuambieni leo sasa. Kanisa hili limewekwa hapa ili muweze kuokoa, maana kuna shida imetokea kubwa sana kwenye dunia leo. Ninyi mmewekwa ili muwe nuru, lakini nataka niwaambieni kanisa jipya ile watu 27, ni 27 26? 26. Msije mkadhani katikati yenu hakuna ambao watawavuruga, wapo, ila simameni katika neno la Mungu peke yake.
Amina.
Haleluya. Namba 1. Changamoto zipi za Mkristo leo? Hizi mzikariri, mtakumbana nazo. Sasa kama mnaandika nijue ili nisiende kwa spidi kubwa. Mnaandika. Changamoto ya kwanza, kupungua kwa maadili. Andika Isaya 5 fungu la 20. Ole wao waitao mabaya kuwa mema na mema kuwa mabaya, watiao giza kuwa nuru na nuru kuwa giza. Tunaishi kizazi ambacho mabaya yameitwa nini? Mema. Nimeongea habari ya ushoga na usagaji. Haiitwi dhambi tena, wanaita ni haki za. Umeona jinsi inavyoenda hii? Ndio maana hata Marekani Mungu akaamua kuwapa jamaa ambaye ubongo wake anaujua yeye mwenyewe ili awanyoshe. Kuna mtu mmoja akasema, Pastor, mbona kama unamuunga mkono huyu jamaa, huoni kama ana matatizo? Yaani kuna saa inafikia unaona bora huyu kuliko. Maana mnayemdhani kwamba yuko sawa sawa, dhambi anaita ni nini? Ni haki. Na haki anaita nini? Dhambi. Eti ukikemea unaambiwa wewe umevunja haki za binadamu. Tunapambana na watu ambao wanavunja maadili ya Kikristo waziwazi. Hilo likariri. Namba 2, vijana wenu mlionao hapa kwenye hili kanisa wanapambana kitu kinaitwa shinikizo la kijamii. Hao unavyowaona hao. Likoje hili? Sikiliza vizuri, ngoja niisome tu kwa haraka haraka. Sikiliza. Katika ulimwengu unaoendeshwa na mitandao ya kijamii, shinikizo la kijamii limeongezeka mara mbili. Vijana na watu wazima wanashawishiwa kuishi maisha yanayoendana na mitindo ya maisha maarufu au trends, hata kama yanapingana na maadili ya Kikristo. Andika Warumi 12:2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Yaani siku hizi kuna watu hapa wanaishi kulingana na mitandao ya kijamii jinsi ilivyo. Kwa hiyo vijana wetu wanavaa kulingana na mitandao ya kijamii, wanaishi kulingana na mitandao ya kijamii inasema nini. Ndio maana mwingine anaamua kabisa kwenda kupiga picha. Siku hizi kuna uongo unaendelea. Usiamini kila mtu anayepiga picha akiwa kwenye ndege kwamba ni ndege. Nyingine ni mifuniko ya vyoo. Ule mfuniko wa choo katikati ule. Unajua unafanana na dirisha la ndege. Kwa hiyo watu wanaambizana kabisa, shika shika vizuri. Kwa hiyo mtu ameshika pale. Anapiga, anaipost. Ngoja niwaambieni, mtu mwenye hela za ukweli hatangazi. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia ama hujasikia. Ukiona mtu anapenda kutangaza sana, ni dalili kwamba hana. Vijana wanaiga mitandao ya kijamii, maisha yakoje. Kwa hiyo hata ukiona mtu anaiba ili aweze kujionyesha ana nini. Siku hizi mpaka watu wanapiga picha mpaka ameenda kula mahali atuonyeshe mpaka bei ya chakula. Wameenda vibaya sana, unisamee kama nitakuwa nimekukwaza, ila ujiongeze. Wanarusha picha mpaka za mimba. Hii jamii sijui tunakwenda wapi. Alafu ameshika na tumbo kabisa, anafanya nini? Kwanza kuna vitu vya kiroho huvijui. Ukivijua utaacha hiyo tabia. Kama kuna wakati wa kuwa karibu na Mungu zaidi, ni wakati umebeba mimba.
Kwa sababu miezi mitatu mitatu iliyogawanywa pale ni miezi ya kutengeneza kitu ambacho kitakuwa ni cha kudumu kwa huyo mtoto. Mitatu ya kwanza, mitatu ya pili na mitatu ya mwisho. Ndio sababu mama mjamzito haruhusiwi kutumia dawa yoyote bila kuambiwa na nani? Na daktari. Kwa sababu gani? Unaweza kuharibu kabisa. Hiyo tumeongelea vitu physical, hujaja vya kiroho. Acha mambo ya kuiga ulimwengu unavyoenda, enda kama Mungu anavyotaka. Haleluya. Namba 3, kushuka kwa huduma za kidini. Hii ni changamoto na nitaielezea katika sura mbili. Kushuka kwa huduma za nini? Za kidini. Teknolojia imeleta faida nyingi, lakini imepunguza ushirika wa kidini. Yaani kuna mtu haendi kanisani atakwambia anasema mimi nitasali YouTube. Haendi kanisani. Mimi nitaenda Instagram. Ni kweli tunarusha vipindi YouTube live vya ibada, lakini nataka nikuambie ni kwa ajili ya watu ambao wameshindwa kwenda kanisani kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao. Wengine wote nendeni kanisani. Haleluya. Nendeni kanisani. Mtu tu anaamka anasema leo sijisikii, kwa hiyo nitasali YouTube. Ushindwe kwa jina la Yesu. Ile ni maalum kwa watu ambao hawana uwezo wa kwenda kanisani. Lakini namba 2, changamoto ambayo mnakumbana nayo ni dini kuwa sehemu ya biashara. Nimesemaje hapa? Siku hizi mmegundua kwamba maombi mengi, hakuna maombi yanafanyika bila kumpa mtumishi sadaka. Kwa hiyo sasa tunajiuliza, hao watu wa hali ya chini wasio na sadaka wataombewa na nani? Namba 3, mashambulizi ya imani. Mnakuwa kwenye kipindi ambacho imani iko hatarini. Watu wanatilia mashaka Biblia, watu wanatilia mashaka neno la Mungu, watu wanatilia mashaka mafundisho ambayo tumeyazoea. Mpaka hivi tunavyoongea kuna watu ambao vijana mtakuta mitandaoni huko wanaamini kwamba binadamu hajaumbwa na Mungu, aliumbwa na aliens. Viumbe waliokuja wanasema walituumba sisi ili kututumikisha kuchimba dhahabu. Unajua ukiamini hivyo vitu ni kana kwamba basi huna mwishilio mwema, maana sasa wewe kama ni mchimba dhahabu tu. Sisi tumeumbwa na Mungu muumbaji wa mbingu na nchi na bahari. Haleluya. Ndiye ametuumba tena kwa sura yake na tuna mwishilio mwema. Namba 5, mtakumbana kanisa leo lina changamoto ya utajiri. Utajiri wa dunia hii. Nimesemaje? Na mimi nawaambieni ndugu zangu, kuna tofauti kubwa kati ya utajiri na baraka. Baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi huzuni nayo. Sasa watu wako busy kutafuta mali, pesa, kila kitu ni pesa, utajiri, utajiri. Kiasi kwamba mtu yuko tayari hata kumpigia magoti shetani ili tu apate pesa. Na wapa tahadhari. Pewa baraka za Bwana na utajiri wa Bwana, lakini sio kumpigia magoti shetani. Sitaki kusema sana, lakini nimeshuhudia wiki nini kina trend. Hii wiki nini kina trend jamani? Hii wiki mitandaoni nini kina trend wiki? Kuchoma magari mangapi yamechomwa? Msiseme magari. Mbona mnataka kupoteza maana? Moja limechomwa. Sasa mimi sijui yule jamaa amechoma kwa sababu gani. Hajatuambia kwa kina. Nasikia ameachia video moja. Anaeleza vizuri. Lakini haya mambo wale mnaofuatilia kwenye mahubiri yangu nimeyasema sio mara moja, sio mara mbili. Nikwambie ni kila mtu ukimwona amefanikiwa kuna roho nyuma yake. Lazima uangalie kwamba hiyo roho iliyoko nyuma yake ni roho gani. Usije ukaona mtu ana pesa ukazipenda, hujui ametoa wapi. Usije ukaona mtu anahubiri mimbarani akwambia kwa jina la Yesu na ameshika Biblia. Sio kila mtu ambaye anashika Biblia na kusema kwa jina la Yesu anaongozwa na Mungu. Kuna wengine wanapata umaarufu wa kuhubiri Injili kabisa, lakini wamepewa umaarufu na shetani. Sijui unanielewa? Na nikawapeni maonyo kabisa, mengine huenda sikuyasema leo ndio niyaongezee kwa kanisa hili jipya. Nikatoa maonyo nikasema hivi, usikubali kila mtu akuwekee nini kichwani? Mikono, kwa sababu ni kuhamisha roho. Huyu mtu ana roho gani? Lakini zaidi ya hapo pia, sio kuhamisha tu, kuna kingine ambacho nilikuwa sijakisema na Mungu ananiongezea maarifa kila kukicha ili niwaonye ninyi. Sio hoja ya kuwekewa mikono. Usikubali mtu akuombea ambaye hujaridhika kwamba kweli anatumiwa na Mungu wa mbinguni. Anaweza asikuwekee mikono, lakini kitendo cha kuambia tu sogea karibu na TV yako tuombe, Ina maana ukisogea umejifungamanisha na hiyo madhabahu. Kwa hiyo maombi yakifanyika yoyote yatakupata. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au hujaelewa. Amekuambiaje? Hamjaelewa? Maandiko yanasema msiziamini kila roho bali zijaribuni. Sasa mchungaji, unamaanisha na hawa watumishi wa Mungu wa kweli hawakosei? Sina maana hiyo. Maadamu mtu ni binadamu anaweza kufanya nini? Kukosea. Lakini nao wataja hapa ni wale ambao wanakwenda kumpigia magoti nani? Shetani, ili wapate umaarufu. Sijamsikiliza huyu ndugu video yake, na mimi nikitulia nitaisikiliza vizuri. Ameeleza, nafikia mengi, mengi ameshaeleza humo ndani. Lakini dada yangu Vanessa Mdee alishasema. Jamani, si mliona video yake? Akasema huko kwenye miziki kuna mambo. Na kwa bahati mbaya sana hata hao ambao tunawaita kwamba ni waimbaji wa Injili, wengine unajua anaweza akaanza vizuri akiwa na nia kumtumikia Mungu. Mnanielewa? Lakini hata mhubiri pia wanaanza hivyo hivyo. Kuna wahubiri walianza vizuri, wacha Mungu wazuri kabisa, lakini hapo katikati kwenye kutaka umaarufu, kujulikana na kupata pesa, ndipo anaingia kwenye mitego sasa hapo. Unaikuta umeingia. Mungu atusaidie sana. Namba 6, kutawaliwa na utandawazi. Kuna urahibu wa mitandao ya kijamii. Yaani kuna mtu hapa hata ukimuuliza asubuhi ukiamka cha kwanza ni nini, atakwambia ni simu. Umekuwa mrahibu tayari. Mitandao ya kijamii na kila unachokiangalia na kukiingiza akilini kinakubadilisha tabia. Sasa je, mchungaji, una hayo yote tufanyeje? Kumbuka naenda kwa spidi sana. Naomba niwatajie cha kufanya ili tuingie kwenye maombi. Namba 1, kuwa mtu wa maombi na kusoma neno la Mungu. Haleluya. Nimesemaje hapo? Ndugu zangu, ninaongea hili, naomba mnitazame mlioko hapa, msikilize vizuri. Hata kama umechoka kiasi gani, usiache kusoma neno na kuomba. Hata kama ni mistari mingapi. Neno ni kama dawa. Wakati ule unaweza ukaona la kawaida likaja kukuokoa siku 7 zijazo. Haleluya. Vijana, hata kama unajiona una dhambi kiasi gani, ninaongea kwa tasfida, vijana wakubwa ndio watanielewa, wadogo hawatanielewa. Yaani hata kama umejikuta jana umetoka kwenye tukio, shetani atakwambia kabisa, wewe hufai, usisome neno, usiombe, una dhambi nyingi. Mwambie nenda nyuma yangu shetani. Jana umeniingiza kwenye majanga, alafu tena nisome neno, nitasoma neno. Katika neno kuna kutakaswa. Watakase kwa ile kweli. Neno lako ndio kweli. Neno la Mungu. Una Biblia kwenye simu yako, una Biblia kwenye iPad yako. Nunua Biblia halisi uwe nayo. Siku akizima hii mitambo, kwanza unamjua aliyeweka hiyo application ya Biblia ni nani? Je, kama ameweka ili watu changanye, watu ingize kwenye 12 wote, tujikute wote tunazo soft copy, alafu hatuna hard copy. Kwa siku moja wanazima mtambo tu, pop. Walituzimia tu Instagram na WhatsApp. Masaa machache dunia ilirindima. Na huko tunakwenda hivi karibuni. Mimi sio nabii wala mtoto wa nabii. Ila hivi karibuni watazima tena na internet chu. Miamala yote. Kwa kama hujaweka cash, utaenda kununua na hiyo digital yako hamna chochote upate. Mjiongeze. Haleluya. Ni kweli hatukai na hela nyingi cash, lakini usikose hata buku 20 ya karibu. Zoea katika maombi yako kuchanganya na kufunga. Kuna watu hawajui kufunga, lakini jizoeze kufunga. Haleluya. Na hii nimeisema sana. Kuwa mtu wa kutenda matendo mema kwa watu wengine. Matendo mema. Matendo mema kwa watu wengine yanalipa. Nina somo zima kwenye YouTube. Nimeongelea habari ya sheria za asili. Watendee watu matendo mema. Jizoeze kwenda hospitali wakati mwingine kuona wagonjwa hata kama sio ndugu zako. Inakukuza kiroho. Jizoeze kutoa vitu kwa watu wahitaji. Jizoeze. Ila tu Sikiliza. Ukiamua kutoa nguo kwa wahitaji ulizozitumia, usitoe nguo bila kuziombea. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia au hujasikia. Nimesemaje hapo? Usitoe bila kufanya nini? Kuziombea. Kusanya nguo zako zote, unasema hizi natoa kwa wahitaji, zikusanye zote. Kusanya. Weka furushi lako lote hapo. Sema kabisa, Baba, ninakushukuru kwa neema ulionipa ya kuwa na hizi nguo na zinakwenda kuwa baraka kwa wengine. Ninakusihi hizi nguo zikawe baraka na zisitumike kwa tendo lolote baya. Kwa jina la Yesu, amen. Kuna watu wanawaambia watu msitoe nguo mlizotumia kwa sababu zinaweza kutumika vibaya, kwa hiyo ni bora mzichome. Hiyo imani mimi sina. Kuichoma nguo ni uharibifu. Toa hiyo nguo, lakini omba, maana tuna nguvu ya Kristo ndani yetu. Haleluya. Penda kuhubiri Injili. Penda kuhubiri nini? Injili. Kuhubiri Injili sio lazima usimame hapa. Unaweza ukawa na kijizuu kidogo, mpe mtu akasome. Kitabu nunua, mpe mtu akasome. Lakini kwa sala na kwa sadaka zako zinaweza kuwa baraka kwa wengine. Kuna mtu hapa haendi kuhubiri, lakini anamlipa posho mwinjilisti ambaye yuko porini anahubiri. Umehesabiwa kwamba wewe ni mhubiri. Kuna mtu huwezi kuhubiri, lakini umemlipia mwinjilisti nyumba ya kuishi. Haleluya. Kuna mtu huwezi kuhubiri, lakini umemnunulia mwinjilisti angalau speaker na microphone, kule anahubiri injili. Wewe umehubiri injili. Kila mtu ashiriki injili kwa staili ambayo Mungu amemuita. Tunaishi nyakati za mwisho. Usikae kizembe. Omba, soma neno, shiriki injili, kuwa makini. Mungu awabariki sana. Tusimame tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, ninakutukuza kwa neema yako uliyotupatia kwanza ya kukujua wewe uliye Mungu wetu. Ninakushukuru kwa kanisa hili jipya ambalo umelisimika hapa kwenye hiki kijiji. Ninawaombea mambo yafuatayo. Moja, uendelee kuwafanya kuwa nuru. Wape umoja wao kwa wao. Lakini Baba, ukawape ongezeko, wakahubiri wengine ili waweze kujiunga na kanisa hili. Ninakusihi sana ukawabariki kiuchumi. Wakuze kiuchumi ili waweze kujenga jengo la ibada. Tazama, wana msingi mdogo tu. Umewapa kiwanja kikubwa sana. Hata nimesikia hapa nimefurahi sana. Ikiwa wanaanza na square meter zaidi ya 6,000, na hii ni baraka kubwa sana. Wasaidie wakaweke jengo lenye utukufu kwako. Lakini pia uwakuze wengi wakavutwe wakuone wewe katika eneo hili. Ikiwa kuna wagonjwa wapatie uponyaji. Lakini nakusihi, ikiwa kuna ambao wana msongo wa mawazo, wapatie amani yako. Neema yako ikamtawale kila mmoja wetu. Ninakushukuru maana umesikia na unakwenda kutenda, sio kwetu tu, hata na wale ambao wanatuangalia kwa njia ya television. Wapatie baraka na miujiza ya pekee kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana.
Tumesikia mbiu